Yeye maki yake bwana. Kuna washikaji kama wanakuja na maki hapa tunakopi chap chap.
Alieleza kwamba muungano wa mkataba, yeye ni muumini wa muungano wa mkataba, na anapozungumzia muungano wa mkataba anasema kwamba huu utakuwa ni muungano ambao, hebu nimnukuu kusudi nisikosee maelezo yake katika kijitabu alichokiandika. Katika mfumo huu wa muungano wa mkataba kutakuwa na serikali mbili, ambapo Jamhuri ya Tanganyika itakuwa na serikali yake na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar itakuwa na serikali yake, zote mbili zikiwa na mamlaka kamili kitaifa na kimataifa. Na kisha serikali hizo mbili zitafunga mkataba wa mashirikiano baina yao ambao unaweza ukapewa jina la Tanzania Union Treaty. Yale maeneo yatakayokubaliwa kuwa chini ya ushirikiano wa nchi mbili huru yatasimamiwa na Kamisheni ya Muungano, Tanzanian Commission, kama ilivyo kwa Kamisheni ya Ulaya, European Commission, au jina jingine lolote litakalokubaliwa na nchi hizo mbili. Kila nchi kati ya Zanzibar na Tanganyika zitakuwa na hadhi ya nchi kamili, sovereign state, na zitakuwa na uwanachama wake katika Umoja wa Mataifa, United Nations, na pia katika jumuiya, mashirika na taasisi nyingine za kimataifa. Lakini kwa kuzingatia msingi wa mashirikiano zinaweza kukubaliana kuratibu sera zake za mambo ya nje kadri zitakavyoona inafaa. Sasa ndugu zangu, mimi nikamweleza kwamba mbona unataka kutuletea matatizo? Unataka chama chetu kifutwe? Kwa sababu vyama vyetu hivi vimeasisiwa na kusajiliwa kwa masharti kwamba vinakubali kuwepo kwa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makubaliano ya muungano. Kifungu cha kwanza cha makubaliano ya muungano kinaeleza the Republic of Tanganyika and the People's Republic of Zanzibar shall be united in one sovereign republic. Kwa Kiswahili kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar vinaungana kuanzisha jamhuri huru moja. Hii ndiyo kifungu cha kwanza cha Articles of the Union. Na sisi tumesajiliwa kwa kukubali kwamba tunaunga mkono uwepo wa muungano. Sasa yeye anasema kwamba tuwe na muungano wa nchi mbili huru, muungano wa mkataba. Zanzibar ni nchi huru na Tanganyika ni nchi huru. Maana yake nini? Kwanza lazima tuvunje muungano huu tulionao ambao unasema tutakuwa jamhuri moja huru. Kwa hiyo tatizo lake ni kwamba Lipumba hawezi kukubali, hakubali swala la muungano wa mkataba, swala la kuvunja muungano uliopo. Na ndugu zangu wa Tanzania hivi sasa kwa sensa zaidi ya asilimia 85 ya Watanzania Zanzibar na bara wamezaliwa baada ya mwaka 1964. Kuna Wazanzibari tunakadiria sio chini ya milioni 1 ambao wanaishi bara Wanajitambua kwamba wao ni Wazanzibari, lakini wana haki zote za kisiasa na za kiuchumi wakiwa huku Tanzania bara, na hawaruhusiwi kwenda kupiga kura Zanzibar. Kuna ndugu zangu wa Kinyamwezi, wa Kisukuma wengi tu wako Zanzibar. Swala la muungano ni swala muhimu, una matatizo, una kasoro zake, tuweze kuzisahihisha.